What up, what up my people? So girl Lovely G the Little Diva na kukaribisha tena katika kitaa chako cha mitindo, yani show ya By Fashion. Kabla ya kuongea vitu vingi zaidi, nataka nikwambie tu endelee kusubscribe, kulike, comment na kushare taarifa.com. Yes, uendelee kusubscribe, comment, like na kushare YouTube channel ya taarifa.com, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nataka tu nikwambie jambo la muhimu, huwezi ukaongelea kuhusiana na masuala mazima ya urembo alafu ukaacha kuongelea afya, utakuwa unazingua kinoma noma. Kwa siku ya leo nataka niongelee kuhusiana na masuala mazima ya kucha pamoja na urembo wake, yani masuala mazima ya kucha pamoja na urembo wake. Na kila siku ubunifu katika suala la urembo inazidi kukua, hasa urembo wa kucha. Wabunifu wamekuwa wakitafuta mbadala watu wasioweza kufuga kucha na kupendeza na waweze kufurahi na kucha zao, unaelewa? Unakuta kuna watu wale wanakuwa wanafuga kucha, naongelea sasa kina dada, lakini unakuta kucha zinakatika before hazijawa ndefu, yani kabla kucha haijawa ndefu katika tuseme kipimo ambacho mtu anataka kiwepo, unakuta kucha imeshavunjika, imeshakatika katika yani. Sasa kuna aina mbalimbali za kupandisha kucha, ila kwa siku ya leo mimi nitaangalia zaidi katika ubandikaji wa kucha pamoja na utunzaji wa kucha. Nitaangalia kuhusiana na swala zima la ubandikaji wa kucha pamoja na utunzaji wake. Kwa nini watu wanakuwa wanapata matatizo hayo ya kukatika katika kwa kucha? Yes, nini solution na kila kitu. Ubandikaji wa kucha kweli sasa hivi ndio umekuwa ni swala ambalo linashamiri zaidi kwa wanawake. Wanapenda sana kubandika kucha, wanapenda sana kupaka rangi. Ubandikaji wa kucha umekuwa ukifanyika katika aina tofauti tofauti. Ila cha msingi ni kutambua kuwa unapenda kucha zako ziwe katika muonekano gani hasa. Alafu kitu kingine, kiwa unaenda kufanywa hivyo ubandikaji wako wa kucha na kutengeneza kucha zako, yaani kitu ambacho unatakiwa kukitambua zaidi ni rangi ambayo utaweza kuendana na ngozi yako. Usipake rangi ambayo haiendani na ngozi yako, mwisho siku utakuja kuonekana kituko. Kitu kingine unachoshauriwa ni kujua aina ya gundi ambayo itatumika katika kubandikiwa kucha, maana ukiwa unabandika kucha obviously ni lazima tu utatumia nini? Gundi. Sasa kumekuwa kuna ka utaratibu fulani hivi ambako sio kazuri, watu wengi wanakuwa wanaongea sana, wanaweka malalamiko. Sasa kina dada wanasema kwamba tunaenda kufanyiwa kutengenezwa kucha, lakini mwisho wa siku unakuta tunabandikwa kucha kwa kutumia super glue zile, wanatubandika kucha kutumia super glue, afu mwisho wa siku kucha zetu zinaharibika. Sasa kabla hujaenda kubandikwa tips, tunaita tips, unashauriwa zaidi kujua aina gani ya gundi ambayo utaitumia, aina ya gundi ambayo itafanyaje, itatumika kuwekwa kucha zako, ili usipate madhara. Pia wakati wa kutoa, kisha unaweka mikono yako yenye kucha hizo bandia. Kama hujaenda kwa wale wataalam sasa kutoa kucha, almost inakuwa ni hivi, anayekubandika kucha ndo anayekutoa kucha, si ndio? Inawezekana sio mmoja, lakini wale wabandika kucha ndo watoaji kucha mara nyingi. Lakini ikatokea emergency kwamba hayupo around au nini kimetokea huko sehemu ya mbali kidogo na kucha tayari zimeshakuwa zimekaa muda mrefu, basi una option kwamba unakuwa una maji ya vuguvugu, then unaweka mkono wako pale. Ukishaloweka mkono taratibu unaweza kubandua sasa kucha zako. Kuna utaratibu, kuna vifaa ambavyo vinatumika. Basi kama upo navyo vile vifaa, misasa na kila kitu, unaweza ukabandua kucha zako kwa utaratibu kabisa ili usiharibu muonekano wa mikono yako. Sasa kitu kingine ambacho mimi nimesema nitakiongelea ni masuala mazima ya utunzaji wa kucha. Kisha na wale wanaobandika, basi kuna wale ambao tunataka kucha zao zikue, zinaweza zikakua vizuri na kila kitu. Na hapa nataka kuongelea wale ambao wana changamoto ya kucha katika kufanyaje, yani kucha zieleweki yani. Mimi nataka kuambia kwamba pamoja na kuwa na kucha nzuri kunaongeza urembo, mvuto na furaha kwa mwanamke actually. Mwanamke sitaki na kucha ndefu nzuri au kucha fulani hivi za size ya kati nzuri, anakuwa ni mrembo akipaka rangi, akipaka hina, anakuwa ni mrembo actually. Tunataka tukumbuke tu swala zima la afya, kwa afya ni muhimu kuliko urembo unaona wa rangi na kila kitu. Sahau kwamba urembo pamoja na afya ni vitu ambavyo vinakuwa vina connect kwa kiasi kikubwa. Afya ya mwili na kucha kwa mwanamke kwa ujumla unategemea na aina ya chakula ambacho mwanadada anakula, ambacho mtu anakula. Basi hii inaweza ikafanya kazi kwa wote, so kina dada tu, hata kina kaka. Kuna watu wana matatizo kucha, yani Zinakuwa labda ziko katika muonekano fulani hivi ambao sio unaonyesha hali fulani hivi ya kiafya kwamba huyu mtu yuko vizuri kiafya. Sasa kula vyakula hivi ili uweze kukuza kucha zako zikawe vizuri, zikashine, usipate changamoto kama hizo nilizokuambia. Vyakula bora ni kama vyakula vya aina ya protein, madini, vitamin na keratin. Sasa ukila vyakula vya protein, yani nyama, si ndio? Ukila madini kama vile ukala samaki samaki hizi, dagaa dagaa, masuala mazima ya vitamin, matunda matunda haya na keratin, automatically kucha zako zitakuwa katika namna ambayo wewe mwenyewe utaniambia, katika namna mwenyewe ambayo hata utawaambia hata na wale ambao wanakuta na changamoto kwamba umefanyaje, mbona kucha zako zilikuwa zinakatika au zilikuwa hazina afya, lakini sasa hivi zimerejea katika ubora wake. Kwa ajili ya afya bora ya kucha unashauriwa kula mboga mboga za majani kama nimetoa mifano hapo, kundi la vitamin hiyo, korosho, asali na matunda kwa wingi. Na ni iwe ni kila siku, huo ni utaratibu wako wa kila siku. Usafi wa kucha kila siku huo basi unaufanya kwa kuziosha kucha zako kwa maji ya vuguvugu na sabuni laini pamoja na brush ndogo ambayo ni laini. Usitumie mabrush magumu magumu, anza kukomaza mikono, anza kukuchubua pia. Kucha pia zinaweza zikasafishwa kwa maji ya mmea wa mshubiri. Kwa wale ambao hawajui mmea wa mshubiri ni aloe vera. Unaweza kutumia pia kitunguu saumu kilichopondwa pondwa na kitunguu maji, afu viganja vyako unavifanyaje, unaviosha vizuri kabisa kwa kutumia losheni. Kitu ambacho kingine watu wanawezekana wakawa wakijui kwamba muonekano wako wa kucha unaweza kujulisha kuhusiana na swala lako zima la afya, kwamba afya yako iko katika state gani, uko salama kiafya, huna ugonjwa unaweza ukawa na kunyemelea nyemelea. Sasa kitu ambacho mimi nataka nikudondoshea hapa nikwambie ni kwamba kuna namna ukiziona kucha zako unatakiwa mwenyewe kwanza uanze kuwa na doubts. Endapo rangi ya kucha zako ikiwa kama imefifia hivi, ikawa kama imefifia fifia hivi, yani unaangalia kucha zangu lakini unaona kama mbona kama rangi imefifia hivi. Yes, inawezekana basi ukawa na tatizo la ukosefu wa damu. Ndio maana hapa nakuwa nakukumbusha kwamba ule vile vyakula ambavyo vina vitamin, matunda yale, ule vyakula vya madini. Kingine, ukiona kucha zina rangi ya njano, kuna mtu unakuta tu kucha zake zina rangi ya njano. Hapo sasa kitu ambacho kinaweza kikawa kinakupa shida, wataalamu wanasema inawezekana swala zima la fungus zikawa zinakushambulia. Kwa hiyo inabidi utafute solution. Solution ni kama hivyo, kutumia vyakula ambavyo nimekuelekeza. Alafu kitu kingine, ukiona changamoto inazidi, ni vizuri kwenda kumuona mtaalamu wa afya akupe solution. Ulikuwa na nani? Ulikuwa na your girl Lovely G, the Little Diva. Mimi naamini utakuwa umejifunza, utakuwa umetisha zaidi. Koti yangu ya leo mimi nimekuambia hakuna urembo ambao husiani na swala zima la afya. Yaani ukiwa unaongelea urembo, basi lazima afya itakuwa inahusika ndani yake. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mimi naendelea kukumbusha, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare YouTube channel ya Taarifa.com, alafu utakumetisha zaidi. Nikute Instagram at littlediva_75. Until next time, see ya.